Tumetembea tukapita huko huko Mbweni, tukaja tukafikishwa hapo Masaki karibu na Pantaleo pale kuna kakituo ka polisi pale, tukafikiri wanatuingiza mle, wakarudisha gari wakaipaki kwa nyuma, na ile gari nyingine PT namba ngapi alikuwemo RCO ambaye alikuja sasa, na ile gari nyingine RCO alijitambulisha kama RCO wa Ilala, ikaja ikapaki mbele yetu ikablock. Sasa baada ya ile mazingira na muda unaenda, imefika saa 7, wasaidizi wangu wakaanza kupiga kelele, kwa nini mnatufanyia hapa? Mimi nitakiwa kumeza dawa, niliandikiwa dawa tangu saa 2, nimeomba nitakiwa kumeza dawa saa 4, hawajaruhusu niletewe dawa. Na hapo tukakutana pia na dereva wangu wamemwarest. Kwa hiyo tumekaa pale, ilipotokea kelele ikabidi tena waondoe hiyo gari, wakatuondoa, tukazunguka kama wameniambia wananipeleka nani hospitali, tukaenda kupaki Oysterbay. Sasa Oysterbay ile ya zamani kwa huku kwenye kuna limwembe, yale magari yakapaki pale, na tulikuwa tuna uwezo wa kuona, tukasikia wanasema Muliro. Kulikuwa na magari mawili meusi ambayo tunaambiwa moja VX alikuwemo Muliro. Wakaenda wakajadiliana naye, wakarudi. Wakasema bana, tunakupeleka nyumbani. Nyumbani ni wapi? Kaambia Sarasara. Wakawasha gari. Tumeondoka kama tunaenda Sarasara, inaelekea saa 10, saa 9, saa 10. Tumevuka njia ya kwenda Sarasara. Tumevuka nani ile nini ile Tegeta, tumevuka Wazo, tumevuka Boko, tuko sehemu inaitwa Bunju. Sasa tukaanza kuwauliza mnatupeleka wapi? Gari linaelekea huko. Nikawaambia watu wangu kwamba hao watu wana malengo mabaya, wanasubiri liwe giza watudhuru. Mmoja wa mlinzi wangu akashika steering, gari iko 120. Kwa hiyo tukaanza kuyumba, nikamwambia shikilia, kama ni kudondoka tufie humu kuliko kwenda kuuawa na watu tunaowalipa. Kwa hiyo ikatokea vurugu vurugu, gari kayumba, dereva yule alijitahidi, wakafanikiwa kusimamisha gari, na katika mazingira yale mlinzi wangu mmoja akafanikiwa kufungua mlango akaruka, na msaidizi wangu Mlimi akaruka kwa mlango wa nyuma, kwa sababu pale ile panic ya gari kuyumba na ile gari iliyokuwa mbele ya polisi ikawa imetuacha mita kadhaa, ambayo alikuwemo Chacha na dereva wangu. Kwa mazingira ya sisi, labda pona pona yetu ni baada ya hawa mabwana wawili kushuka na yowe ikapigwa pale, kwa sababu walisimama ili wawakimbize, lakini raia wakaanza kuongezeka, kwa sababu nilikuwa namsikia msaidizi wangu anasema Heche yuko humo anaenda kuuawa, saidieni. Watu wakaanza kukimbia kusogea pale, wakasema, wakaona italeta vurugu, wakaondoa magari. Kwa hiyo nafikiri ndio pona pona yetu sisi katika mazingira hayo, wasitupeleke sehemu mbaya. Kwa hiyo hatukushushwa katika mazingira ya kawaida, ni baada ya watu ambao waliruka kwenye gari, na kwa sababu wameisha kaa na wale watu kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, wangeweza kuwataja kwa majina kwamba tulikuwa na wewe na wewe na wewe. Ndio sasa polisi wakaamua wakatupeleka kituo cha polisi, wakapaki pale pale Mbweni tena pale kwenye msikiti tangu saa 11 mawasiliano yanafanyika huyo RCO mpaka saa 2 usiku ndio wakatupeleka kituo cha polisi Mtongani, Kunduchi Mtongani, kakituo kadogo tu hivi. Wakatuchaji, wakatuambia wanatushtaki kwa kosa la kufanya mkusanyiko wenye vurugu, lakini kini macho.